الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darasa yetu ya risala الدروس المهمة لعامة الأمة, risala ambayo imeandikwa na fadilatu Sheikh al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, lakini pia imefanyiwa sharhi na mashekhe mbalimbali akiwemo Sheikh Abdul Razzaq bin Abd al-Muhsin al-Badri. Tunaingia katika ad-darsu al-khamis, darsa ya tano. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, ad-darsu al-khamis al-ihsan, darsa ya tano ni ihsan. Ihsani na maana ya wema, na ihsani ni a'la rutabi din wa arfa'uha. Ihsani ndiyo daraja ya juu zaidi ya dini, kwa sababu fa inna ad-dina thalathu maratib, sababu dini ina daraja tatu. A'laha, daraja ya juu zaidi ya dini, al-ihsan, thumma al-iman, kisha daraja inayofuatia ya pili ni daraja ya iman, thumma al-islam, kisha daraja ya chini zaidi ni daraja ya Uislamu. Kama alivyobainisha hizi daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jibril, hadithi mashuhuri ambayo amesimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wao walipokuwa wamekaa na mtume, kama alivyosema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ittala alayna rajulun shadidu bayadi athiyab shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifuhu ahadun minna. Siku moja tukiwa tumekaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitokea mtu ambaye nywele zake zilikuwa ni nyeusi sana, lakini pia nguo zake alizovaa zilikuwa ni nyeupe sana, na haonekani kuwa na alama ya safari. Manake alama yoyote unayojua yeye ya safari yule mtu hana, kama ni uchovu, vumbi, mzigo, nini, hana. Lakini pia cha ajabu ni kwamba kati yetu hakuna mwenye kumjua. Ni yule bwana akaja mpaka akakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, Akaegemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kaa karibu sana na Mtume. Wadaa kaffaihi ala fakhidaihi, na akaweka viganja vyake vya mkono juu ya mapaja ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha yule bwana akasema, ya Muhammad, kamuita kwa jina lake, akhbirni anil islam, nieleze Uislamu. Mtume akamwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Yule bwana akasema, qala sadaqta, qala sadaqta, umesema kweli. Umar akasema, faajibna la, tukamuonea ajabu yule mtu, yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye ndio anayemuuliza Mtume alafu anasema umesema kweli, anamsadikisha. Kisha yule bwana akamwambia Mtume, akhbirni anil iman, nieleze, akhbirni anil iman, nielezee kunako imani. Mtume akamjibu akamwambia, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kisha yule bwana akasema tena sadaqta. Akauliza swali la tatu akamwambia, akhbirni anil ihsan, nielezee ihsan ni nini ihsan. Qala, Mtume akamwambia, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ihsani ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi kuwa na yakini kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hizi ni maratibu za dini. Ya kwanza al-Islam, na ya pili al-iman, na ya tatu al-ihsan. Kwa hivyo hatua ya kwanza mtu anapoingia kwenye dini anaingia katika hatua ya Uislamu. Kila atakapozidisha amali na jitihada katika matendo yaliyokuwa mema, anapanda kutoka katika Islam anakwenda katika daraja ya pili ya imani. Na kila atakapokuwa na yaqini na ikhlas hali ya juu, ndivyo anakwenda katika daraja ya ihsani. Kwa hivyo ihsani ni daraja ya tatu ya dini. Na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam jitihada zao kubwa zilikuwa ni kucheza baina ya ihsani na imani. Na ihsani ina nguzo moja. Sheikh anasema al-ihsan ruknul ihsan, wa huwa ruknu ya ihsani ni moja, nayo ni an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Nguzo ya ihsani ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kana kwamba unamuona. Uwe na yaqini, uwe na ikhlas, kana kwamba wewe unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, manake humuoni kwa macho yako, lakini pia humuoni hata kwa moyo wako, manake hayupo kabisa katika fikra zako, hauna yaqini, hauna hofu, hauna nini, basi tambua kwamba yeye Allah tabaraka wa taala anakuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi wewe hakikisha kwamba yeye Allah tabaraka wa taala anakuona. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume akamwambia haya mambo matatu Jibril katika maswali yake, lakini pia katika hiyo hadithi Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni 'ani saa, nielezee kiyama, na kiyama nacho kitakuwa lini? Qala, Mtume akamwambia, mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, hakuwa yule anayeulizwa kiyama, hakuwa yule ambaye anayeulizwa habari ya kiyama ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza, sababu Jibril ndo mwalimu wa Mtume na watu hawajajua kama yule ni Jibril, lakini Mtume kashajua huyo anayeniuliza hapa ni Jibril na huyo aliyekuja kwangu ni Jibril.
Amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umbile la kibinadamu, mwanaume mzuri, amependeza, nguo zake ni safi, mwili wake msafi, kaja kwa nidhamu. Akamwambia, nieleze kuna kiyama. Mtume akamwambia, mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, hakuwa yule mwenye kuulizwa habari ya kiyama ni mjuzi zaidi kuliko yule mwenye kuuliza kiyama. Jibrilu hakuendelea na hilo, akamwambia kwamba fa akhbirni an amaratiha, nielezee alama zake, alama za kiyama ni nini? Mtume akaanza kumwambia an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-halata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Taona watu kwanza wajakazi watawazaa bwana zao, manake mateka watakuwa wengi kiasi kwamba wale mateka watazaa na wale mabwana wao, alafu wale watawala watoto watakaozaliwa watakuwa na daraja za wazee wao, lakini mama zao ni mama ambao ni wenye sifa ya umateka, yani sifa ya utumwa, lakini wazazi wao ni masayid. Lakini pia utaona wale watu ambao wachunga mbuzi wanaotembea miguu chini, hawana viatu, lakini pia hawana nguo pia za kuvaa. Hawa watakuwa ndio matajiri wakubwa, wanajenga majumba makubwa makubwa. Hizo ni alama za kiyama. Kisha Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa amemuuliza haya maswali, la mwisho ndio alimwambia hilo juu ya alama za kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtajia zile alama za kiyama. Basi maswali yake yamekwisha, akaondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar anasema famakathna malia, katika riwaya famakathtu maliyan, tukakaa kitambo muda mrefu mpaka lile tukio tukalisahau kwamba kuna mtu alikuja, alikuwa na jambo, aliuliza maswali, tukasahau. Thumma qala, kisha Mtume akasema kumwambia Umar, ya Umar, atadri man sa'il, ewe Umar, unamjua muulizaji ni nani? Yule mtu aliyekuja hapa akauliza maswali ni nani? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Umar akasema Allah na mtume wake ndiyo wajuzi, mimi simjui aliyekuja kuuliza haya maswali ni nani. Qala, mtume akamwambia fa innahu Jibril, huyu aliyekuja kuuliza maswali hapa ni Jibril alayhi salam. Atakum, amekujilieni nyinyi, sikanijia mimi. Atakum, amekuja hapa kwa ajili yenu nyinyi, na kilichomleta hapa liyuallimakum dinakum, akufundisheni dini yenu. Kwa hiyo Jibril amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lengo ni kutufundisha sisi dini. Ile dini aliyokuja Jibril kuifundisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa katika mifumo ya daraja ngapi? Daraja ya kwanza Mtume alifundishwa na Jibril au aliulizwa na Jibril ilikuwa ni nini? Uislamu. Kwa hiyo Muislamu akitaka kujifundisha dini yake, sehemu ya kwanza ya kuanzia kujifundisha dini itakuwa ni wapi? Na Uislamu. Uislamu vipi? Maana yake ajue ni nini Uislamu. Maana ya Uislamu ni nini? Sivyo? Uislamu una nguzo ngapi? Sawa. Katika Uislamu hapa kuna sura hizi mbili. Sura ya kwanza kujua ijmalan, kujua kwa ujumla, kama hivi tulivyosoma kiujumla kwamba Uislamu maana yake ni nini, ukajua maana ya Uislamu. Naye nakumbuka maana ya Uislamu, tulisoma vile mwanzo wa kitabu chetu. Na kumbuka maana ya Uislamu. Sheikh, maana ya Uislamu ni nini? Ewe
Swali mwalimu, sikuwepo mwanzo.
wewe unapojua tu mwenyewe ndio hukuwepo. Wewe unapojua wewe tu maana ya Uislamu ni nini?
Maana Uislamu wote kwa
Na kuamini.
Kwanza ni kuamini.
Aha. Na Sheikh msaidie na wewe, maana ya Uislamu ni nini?
Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha.
Kusalimisha kwa Allah kwa kumpekesha. Khalas? Basi. Aha.
Ismu jami likulli ma yuhibbu Allah wa yardah.
Ismu jami likulli ma yuhibbu Allah. Unamaanisha nini? Maana Kiarabu hicho.
Ni jina la jumla ibada yenye kumridhia Allah.
Watu watatu washajibu na wote wametofautiana, au sio? Sasa neno Uislamu ni daraja ya kwanza ya dini. Kwa hiyo Muislamu anawajibika kujua kwanza hiyo sehemu ya kwanza, kwa sababu Mtume amemwambia Omar kwamba huyu aliyekujieni hapa ni nani? Ni Jibril. Kilichomleta ni nini? Amekuja kukufundisheni dini yenu. Tunafahamiana vizuri? Dini iliyokuja kufundishwa na Jibrilu hapa kwa Mtume ilikuwa na vipengele vingapi? Vipengele vingapi? Vipengele vitatu, kwa sababu hichi cha nne kilikuwa cha kiyama, au sio? Si maswali yalikuwa manne. Swali la kwanza Uislamu, swali la pili imani, swali la tatu ihsani, swali la nne kiyama kitakuwa lini? Mtume akamwambia hicho kiyama mwenye kuulizwa hajui kuliko mwenye kuuliza. Kwa hiyo swali lilijibiwa halikujibiwa? Kiyama hakijulikani kitakuwa lini, kwa sababu anajua elimu ya kiyama ni Allah peke yake. Sawa sawa. Akaulizwa alama zake ni nini? Sasa kushajua alama za kiyama tunaishi nazo sisi, ndio zote tunazo. Kwa hiyo tubaki tunasubiria tu mvua itanyesha saa ngapi basi خلاص. Lakini alama zote tayari zipo. Sasa nukta ya msingi ni hapa. Jibrilu amekuja ili kutufundisha sisi dini yetu. Tunapohitaji kujifundisha dini, lazima tujifundishe dini katika hizi nukta tatu. Lazima tujifundishe dini katika nukta ngapi? Tatu. Ndani ya hizi nukta tatu tutaijua dini, na nje ya nukta hizi tatu hatuwezi kuijua dini. Nukta ya kwanza ni Uislamu. Alafu Mtume alipotaja Uislamu akazitaja zile nguzo ngapi? Tano za Uislamu. Uislamu una maana katika lugha ya Kiarabu na Uislamu una maana katika sheria. Uislamu katika lugha ya Kiarabu ni al-istislam, kujisalimisha. Tumefahamiana vizuri? Na Uislamu katika sheria ni kujisalimisha. Nizungumza Kiswahili. Kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha kwenye ibada zake na kufuata amri zake kwa utiifu na kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Kwa maana ya Uislamu imebeba vitu vingapi? Cha kwanza kujisalimisha kwa Allah. Hamna kujisalimisha kwa Allah kivipi? Sisi wote tumejisalimisha kwa Allah. Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake. Nakumbuka nilikuelezeni kwamba kujisalimisha kwa Allah, viumbe vyote duniani vimejisalimisha kwa Allah. Allah amesema katika Qur'an, walahu aslama man fis samawati wal ard, na kwake yeye Allah vimejisalimisha viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Sasa istislamu iko katika alkauni, yani Uislamu kujisalimisha kimazingira na kimaumbile na kujisalimisha kisheria. Sasa kujisalimisha tunakuzungumza sisi ni kujisalimisha katika dini kisheria. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake. Hiyo ndio lazima useme hivyo. Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake. Maana yake ni nini? Maana yake atakayejisalimisha kwa Allah na akawa hakumpwekesha kwenye ibada zake haitwi Uislamu. Sio ni ile.
Kuchanganya kidogo. Atakayejisalimisha kwa Allah na asimpwekeshe, yani akaacha kumpwekesha Allah kwenye ibada zake, huyu mtu sio Muislamu. Hii maana ya Muislamu haimwenei. Utakuwa umeelewaje mtu? Kheri, umeelewaje wewe? Hujanielewa. Sheikh, umeelewa vipi?
Nimekuelewa?
Hichi Kiswahili umekielewa?
Yaani asiyempokesha Mwenyezi Mungu kwenye ibada zake, huyo sio Muislamu.
Lakini amejisalimisha. Atakayejisalimisha kwa Allah na akawa hakumpwekesha Allah kwenye ibada zake, huyo hajawa Muislamu. Swali lako litakuja hivi, anawezaje kujisalimisha alafu asimpwekeshe kwenye ibada? Si ndivyo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha kula, anakula au hali? Amejisalimisha, hajajisalimisha? Amemwamrisha alale, analala ama halali? Amemwamrisha aoe, anaoa ama haoe? Amemwamrisha aolewe, anaolewa ama haolewi? Amemwamrisha azae, anazaa ama hazai? Amejisalimisha, hajajisalimisha? Lakini hampwekeshi Allah kwenye ibada zake. Sawa? Hampwekeshi Allah kwenye, anamwabudu Allah, anaabudu na kitu kingine. Ndio maana ikaja ibara kwamba ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake, ili washirikina wasiingie katika maana ya Uislamu. Mmetoka mmenielewa kidogo? Au washirikina hawajajisalimisha kwa Allah? Wamejisalimisha. Ndio maana kujisalimisha kwa Allah kuna maana hizi mbili. Kuna maana ya kujisalimisha kimaumbile na mazingira, na kuna maana ya kujisalimisha kisheria. Kujisalimisha kisheria ni kuwa mtiifu, ukafata ulivyoamrishwa, ukaacha ulivyokatazwa. Kujisalimisha kimaumbile ni kufuata vile vyote ulivyopangiwa ufanye na ukavifanya, na hauwezi kuishi bila kuvifanya. Huwezi kuishi, yaani haiwezekani ukaishi bila kufanya, haiwezekani. Kwa sababu Allah amekuumba akakuwekea nidhamu na utaratibu, ili uishi lazima ule. Misili, kuanzia leo misili, huwezi kuishi. Kwa hiyo ukila umejisalimisha kufuata utaratibu wake au hujajisalimisha? Sasa kujisalimisha huku hakuna thawabu. Haya ni maumbile Allah ameumba hivyo. Ameumba wanaume waoe, wanawake waolewe, wanawake wazae. Ameumba wanaume waende wakatafute waletee wanawake watumie nyumbani. Yaani kaweka nidhamu. Zikikhalifiwa hizo nidhamu, mazingira yanabadilika. Amekuumbia wewe ili upate afya bora, lazima upate maji safi, upate hewa safi, upate chakula safi, au sio? Ukivikosa, mimi mcha Mungu bwana, naswali usiku na nasimama mchana na nafunga mchana, nasoma Qur'ani yote nzima kwa siku, lakini kuanzia sasa mimi bwana nitakuwa sikogi. Utakufa na maradhi kwa sababu umekhalifu mazingira ya Allah tabaraka wa taala aliumba. Mtakuwa mmeelewa hiyo nukta. Kwa hiyo kujisalimisha kwa Allah, ndio maana kuna katika aya ile Allah amesema walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Kuna waliojisalimisha taw'an, kwa utiifu, ambao ni malaika na waumini, wa kurha, na kuna waliojisalimisha kwa lazima. Lazima ule na ukila lazima uende chooni, ukitaka utakwenda na usipotaka utakwenda. Na hamna tofauti baina ya tajiri na asiyekuwa tajiri, au sio? Utalala na ukitaka utalala na usipotaka utalala. Haya ni mazingira, hii ni kuraha, hii ni lazima. Sasa hii ni istislami alkauni atabii, mazingira na maumbile ya mwanadamu. Lakini nukta ya pili katika maana ya Uislamu, walinqiyadu lahu bitaa, kufuata amri zake kwa utiifu. Kwa nini ikawa bitaa? Kufuata amri za Allah kwa utiifu. Kwa nini iwe nukta hiyo? Kwa nini isiwe kufuata amri za Allah? Kwa Sababu kuna mtu anafuata amri za Allah, lakini sio kwamba anapenda, kwa sababu ya kazi tu. Bosi ametuambia lazima tukaswali. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Mimi naswali, lakini kirudi nyumbani sisali. Kwa hiyo nitaswali ofisini, lakini nyumbani sifanye. Sisali. Mwanamke anaswali kwa sababu mume wake kamwamrisha, lazima wewe, mimi siwezi kuishi na mwanamke asiswali. Sawa, kwa sababu nataka kuishi na mume nitaswali. Uko tayari kuvaa jilbab, nitavaa. Uko tayari kuswali, nitaswali. Ukisafiri anaviacha vyote. Kwa sababu anaswali kwa ajili yako. Sasa hii kwake haijathibiti maana ya Uislamu. Sasa Allah anataka inqiyadu lahu bitaa, kufuata amri zake kwa utiifu, sio kukulazimishwa, kwa utiifu. Wewe umetii, sio kwa lazima. Nafsi yako ipende, mimi napenda kufanya hivi kwa sababu Mola wangu ameniamrisha nifanye. Hii pia imeeleweka. Na nukta ya tatu, walbara'atu min ashirki wa ahli, kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Ile shirki yenyewe wewe usiisogelee, lakini wale washirikina pia usiwafanye kwa marafiki zako, kwa sababu utakapokuwa wewe umeingia katika shirki, maanake utatoka kwenye maana ya Uislamu. Utakapokuwa umejumuika na washirikina, utayazoea mazingira yao, na matokeo yake siku moja katika masiku utaingia kwenye nini? Utaingia kwenye shirki. Kwa hivyo, ili ulinde Uislamu wako, jiweke mbali na shirki na wale wanaofanya nini? Shirki. Hii ndiyo maana ya Uislamu. Nauliza tena, nini maana ya Uislamu? Sheikh Omar, nini maana ya Uislamu?
Alislamu lillahi bitawhid.
Nataka tuzungumze Kiswahili tu. Ukizungumza Kiarabu una tafsiri sasa. Yeah.
Uislamu kujisalimisha kwa Allah kwa kufuata kutii.
Ha? Usichanganye mboga na chakula. Mboga siweke peke yake na ugali weka peke yake. Wewe tuambie nini maana ya Uislamu?
Uislamu ni kupokesha Allah
Uislamu ni kumpokesha kivipi?
kwa kumtii.
Tueleze maana ya Uislamu waliosema wanachuoni. Hii ni maana nimeizungumza, maana ya Uislamu ambayo wameeleza ulama.
Uislamu kujisalimisha kwa Allah
Haitoshi kujisalimisha kwa Allah kivipi? Wote tumejisalimisha kwa Allah sisi.
kwa kufuata kutii.
Haya. Nilikuwa nazungumza Kiswahili, lakini ni ibara itakiwa uzipange na uzizungumze hivyo hivyo. Uzizungumze hivyo tulivyozizungumza. Na nakumbuka. Namjaribu. Ah, wewe ni mtazamo mwenzako ndio ujaribu.
Ni kujisalimisha kwa Allah na kumpwekesha katika ibada zake,
Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha.
kwa kumpwekesha katika ibada zake
Umesahau. Kisha
na kufuata yale aliyo.
Wanasema wanachuoni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomteremshia mtume aya za mwanzo kabisa alimwamrisha kusoma. Alimwamrisha kusoma. Sawa sawa. Mko pamoja na mimi? Alimwamrisha au alimwamrisha kulingania? Alichoamrishwa mtume cha kwanza ilikuwa nini? Kusoma. Au aliambiwa akasali? Aliambiwa kufunga? Aliambiwa asome. Alafu katika kuamrishwa kusoma akatajiwa ala zinazotumika katika kusoma. Lazima zizingatiwe. Kwa kama wewe utasoma usizingatie hizi ala zinazotumika katika kusoma, basi elimu yako itakuwa na taabu, utasahau sana. Alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama bil qalam. Unaweza kusoma bila kalamu? Kama nyinyi mnasoma na kitabu tu hamna kalamu, mnasomaje? Eh? Ukisoma bila kalamu utasahau. Wanasema man kataba qarra, mwenye kuandika kasoma, mwenye kuandika kasoma. Wa man hafidha, na mwenye kuhifadhi farra, dakika mbili atakimbia, kwa sababu unahifadhi hili linakuja lingine, unahifadhi lingine linakuja lingine, ile ya kwanza limetoka. Nakumbuka kama kumpokesha Allah tabaraka. Sasa ibara inayofuatia ni ibara gani? Unachanganya. Lakini kama ulitumia kalamu utasahau, si utasoma ulichokiandika. Kwa nini hampendi kuandika? Na nyie hamna daraja zile za waliokuwa na mtume, na wao pia walikuwa wanaandika. Ha? Na wao pia walikuwa wanaandika. Mtume alikuwa na watu maalum wenye kuandika wahi. Lazima uandike. Nyinyi hamtaki kuandika. Hata kama mnasoma kizee, lakini lazima muandike kizee hivyo hivyo. Nukta za msingi zile. Tayeb. Wanasema huwezi kuipambanua baina ya kheri na shari bila kuzijua. Au inawezekana? Eh? Lakini ukishaijua kheri ni rahisi kuijua shari. Ukishaijua kheri ni rahisi kujua nini? Shari. Si kheri ushaijua hii ndio kheri 1, 2, 3, 4. Kinyume cha hichi itakuwa ni shari. Sasa wewe hiyo kheri hujaijua. Sasa shari utaisalimika nayo vipi? Hebu nisaidieni. Utaweza? Mfano, mtanisamee nimetoka kidogo, lakini lengo ni hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na masahaba zake walikuwa wanamuuliza sana maswali. Hudhaifa anasema walikuwa watu wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya kheri. Kila mtu anauliza kheri kheri, mimi nikawa naulizia shari. Wenzake wanaulizia kheri, yeye anaulizia nini? Shari. Alafu akaelezea sababu, makhafata an yudrikani, sababu ya mimi kupenda kuulizia shari nikiwa ninaogopa isije ikanipata shari, nisije kupatwa na shari. Sasa anasema nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa katika jahilia, tulikuwa kwenye shari. Allah akatuletea Uislamu, ndio tumekuwa Waislamu. Baada ya huu Uislamu kuna shari? Tumekwambia ndio. Naam, kuna shari.